Tenda ya jezi, unakumbuka mwezi wa 12, na leo tunatangaza rasmi mshindi wa mchakato wa tenda ya jezi, na mshindi ni Fred Vunjabei kupitia Vunjabei Group. Contract value ya hii tenda ni bilioni 2. Bilioni 2 kwa miaka miwili. Hii haijawahi kutokea East and Central Africa. Ukiangalia Tanzania kwa ujumla, Kenya, nchi mbalimbali hapa hata South Africa, hauwezi kuona uzito wa hii contract wa namna hii. Fred Vunjabei kupitia Vunjabei Group wametambua uzito na ukubwa wa brand ya Simba na wanaleta contract value kwa ajili ya timu ya vijana, timu ya wanawake na main team. Contract value ya bilioni 2 haijawahi kutokea Simba. Watu wengi hawajui mwaka uliopita tulikuwa napata milioni 100. Milioni 100. Now tunavuka kwenye bilioni 2. Jump. Ndo uzito na ukubwa wa brand ya Simba. Najua Haji atatoa ufafanuzi zaidi. Hii mchakato tulikaa, tulikuwa nachambua baadhi ya applications, watu wawili, watatu, watu wa South Africa Umbro, watu wa Adidas, watu wa Masita, watu wa Netherlands. Kulikuwa na kampuni 11 waliomba tenda, na mshindi aliyojitokeza ni Mtanzania, ni kijana. Inaonyesha Simba kwamba tunatambua ukubwa na ubunifu wa vijana hapa Tanzania, na kwamba Mtanzania anaweza kutoa ajira kwa watu wengi. Hatujampa mtu mwingine fursa, tumempa Mtanzania hii fursa. Ni kitu kikubwa. Nakumbuka Mheshimiwa Rais hayati alikuwa anasema anatafuta njia ya kutengeneza mabilionea Tanzania, na leo naona matunda ya mabilionea wa Kitanzania. Kupitia hii contract, Vunjabei Group itakuwa inatengeneza ajira kwa Watanzania vijana mbalimbali, na pia itakuwa inasaidia brand ya Simba, sio kwenye jezi tu. Hii contract ni kwa ajili ya jersey na merchandise. Tunampa mamlaka ya kutengeneza Simba branded shops, sio Dar es Salaam, sio Msimbazi pekee, Tanzania nzima. Katika ile tenda yake Fred atatoa ufafanuzi zaidi. Pia atakuwa anatengeneza mobile shops, team inapoenda Mbeya, team inapoenda Arusha. Rasmi, rasmi kumtangaza Fred kama mshindi wa tenda wa jezi na merchandise. Hongera Fred kwa kushinda tenda.
Peni mkudela? Peni. Eh? Peni kwa. Eba Sheikh unampa peni ya shilingi 100 anaenda kusaini 2 billion. Ah, toa hiyo bwana. Haifai. 2 billion ndio paka hapo. Anaomba mpate picha wakisign contract kubwa kupita yoyote iliyopata kusainiwa ya jezi na merchandise katika Afrika Mashariki na ya Kati, 2 billion T shillings. Wajiuliza Umbro, Adidas, Nike, Puma nini? Subiri wakati rasmi tutakapo launch jezi. Na uzuri Fredi ni mtu wa fashion, naamini tutatoka na kitu maridadi kabisa ambacho kitakuwa na mvuto kwa kila mtu.
Bilioni 2 ukiiweka katika pesa za madafu unazungumzia karibu dola 900,000. Dola 900,000. Mabibi na mabwana, ni dola 900,000. Maana wengine mnajitoa fahamu.
Wanajifisha data. Haya sio maigizo jamani, ni live. 2 million only. 2 billion.
Mabibi na mabwana, narudia, ni dola 900,000, 2 billion T shillings. Asi kuna watu sasa hivi kama wamelamba ndimu walivyonuna hivi. Unanuna na pesa za mtu, shekhe wewe vipi? Ha? Unanunaje na pesa za mtu? Sio za baba yako, sio zako. Wewe unanuna tu kisa ushabiki wa timu yako. Utakuja kukufa bure kwa pressure. Eh bana, mimi ngoja nipige, sijashika bilioni 2 hata. Jamani, nadhani baada ya tukio hilo wata shake hands. Shamaliza ku shake hands? Yes, shake hands. Na baada ya hapo tuwaruhusu wakae, na kwa kuwa next
Tumemaliza maswali.
tumemaliza.
Maswali then
Hayapo. Hawana maswali.
Basi tuachane nao maliza.
Kwa mimi nadhani sasa
Zile one on one interview zitakuwa offline. Kwa hiyo wanaweza endelea waandishi wakakamata mtu wao tufanye naye tu interview.
wewe utafanya nao.
Yoyote tu anayemtaka unafanya naye tu hapa kama baba.
Simba inakwenda katika level kubwa. Tuungeni mkono katika jambo la haki. Nawashukuru na nyinyi warembo. Inshallah nitawalika Ramadhani ya kufuturu. Na kama kutakuwa na maswali, ningeomba maswali yale yajikite katika issue ya leo. Ningeomba wanahabari wenzangu, tunapouliza tusiulize Kagere kesho watacheza au FCC. Hapa ajenda ni moja tu. Kwa hiyo tumuulize Barbara ama Fredi maswali machache. Saa 8 kuna press nyingine ya CAF. Baadaye twende kwenye cosign, si ndio? Kuna hundi ya Yusuf. Hundi hiyo ni bei gani?
Hundi ni 2 billion.
2 billion. Jamani, 2 billion. Basi hata ishike tu angalau na wewe uoshe.
Inasainiwa hapa hapa.
Inasainiwa hapa. Jamani, kama kuna maswali, kama yapo, kama hakuna tusaini.
Nafikiri ungeleta isaini ili sisi tuweze kuwa live ya CAF.
Sasa ngoja utaratibu. Press ni yangu mimi na Fredi na Barbara. Mimi ndo napanga.
Ndio maana nimeomba.
Haya, nakuomba basi dakika moja tu nimalize. Haya, naomba maswali. Hakuna? Basi kama hakuna, twende kwenye tukio lingine. Aristote. Aristote, nywele bei gani? Leo nitamleta mke wangu bwana. Au Barbara waliosaini bilioni 2 hapa. Kama unahitaji exclusive interview, basi unaweza ukapata pembeni, wapo hapa kwa ajili yenu. Wametoa hiyo fursa. Nawashukuru sana, asante Chiko, njoo na shughuli yako bwana. Ni watoto, jambo.